Wakizungumza na ZBC, wakazi wa nyumba za Kikwajuni kwa Mjerumani, Bi Hindia Omar na Bi Hamisa Rashid wamesema tatizo hilo lipo kwa muda mrefu na wameiomba taasisi husika kuchukua hatua za kuzifanyia matengenezo ili waishi katika mazingira salama.
Tuna matatizo ya kuvujiwa na nyumba, majumba yanavuja. Yani ikinyesha mvua, hiyo mvua yote inakuwa ndani. Hatuna amani, yani nyumba inaripuka. Yani tulikuwa nini tulikuwa taa zinakuwa zinaripuka. Kwa kweli hatuna amani.
Ushauri wangu, kabla hawajaja hao Wajerumani kuja kutengeneza, watupitie, watutengenezee at least kama kutufanyia repair ya paa, kutuwekea mitiko vizuri, wakalisimamisha ili hali iondoke mpaka watapokuja wao waweze tena kutengeneza kwa ujumla.
Naye mkazi wa Kilimani nyumba namba 9 Bi Husna Kombo ameelezea kusikitishwa na baadhi ya watu walioweka matangi ya maji yenye uzito mkubwa juu ya nyumba hizo bila kujali athari itakayojitokeza ikiwemo kupasuka kwa kuta na kuhatarisha usalama wa maisha yao.
Hajachukua hatua yoyote kwa sababu hatua kubwa iliyopo ni huku juu. Shanfahamu, huku juu ndo kwenye matatizo yote yanavujisha kule chini. Sasa mie huku juu jamani, nitafanya nini mie? Siwezi mie varanda hii kuitengeneza. Siwezi kabisa kuitengeneza, isipokuwa naomba serikali iingilie kati.
Akizungumzia juu ya uchakavu wa nyumba za Kikwajuni, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Zanzibar Mohamed Hafidh Rajab amesema nyumba hizo zinahitaji matengenezo makubwa na kwa gharama kubwa kutokana na kujengwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 50.
Zile nyumba zinamilikiwa na shirika la nyumba la Zanzibar. Zile nyumba zimejengwa miaka ya mwisho ya 60 na mwanzoni mwa miaka 70. Sasa zinakaribia miaka 40 na zinaenda kwenye 50 sasa. Zenyewe kuzigusa katika matengenezo sasa hivi zinahitaji gharama kubwa, kwa sababu ni mijengo ambayo yashaishi, inawezekana hata lifespan yake inakaribia kuisha. Takriban zile nyumba zinakwenda katika wakati wake wa mwisho. Aidha zifanyiwe matengenezo makubwa sana au zivunjwe kwingineko huko. Nyumba kama zile zinavunjwa, zinajengwa nyingine. Sasa kwa kwetu hapa hatuwezi kuzivunja zile nyumba.
Aidha, ameeleza kuwa mpango mkuu wa shirika la nyumba ni kuzifanyia matengenezo nyumba zote za maendeleo Unguja na Pemba ambazo zinakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 11, ambapo baadhi ya nyumba zinakisiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 300. Kuhusiana na uwekaji wa matangi ya maji juu ya nyumba hizo, mkurugenzi Hafidh amesema agizo la kuwaondosha tayari limeshatolewa kwa wakazi hao.
Ilitoa amri matangi yote yashushwe tangu Michenzani mpaka Kilimani, na wako wananchi wasikivu walishusha matangi, na bado wamebakia wananchi ambao hawajafahamu vizuri, wameacha matangi juu kule.
Ni hali halisi iliyojitokeza katika nyumba hizi za makazi katika maeneo ya Kikwajuni kwa Mjerumani na Kilimani kutokana na ubovu uliojitokeza kwa muda mrefu bila kufanyiwa matengenezo yoyote. Na haya ni matunda kutoka kwa marehemu Mzee Abedi Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, ambayo yanapaswa kuenziwa. Nikiripoti kutoka eneo hili la Kilimani, mimi ni Asha Haji wa ZBC.